Mama.
Shikamoo.
Shikamoo.
Shikamoo bibi.
Shikamoo.
Habari yako?
Pole na kazi bibi.
Ah, kawaida tu.
Kongo malapu.
Anawaogopa, mko wengi sana.
Mwambie tumekuja kuwateka. Asiogope, asiogope.
Lakini mbona mko wengi hivi, mnaelekea wapi?
Labda mama, mimi naitwa Mwalimu Masudi Bashiri Manampa. Mimi ni mwalimu wa chuo na niko na wanafunzi wangu, kwa ujumla tunaelekea msituni. Ndio.
Ndani ya huu msitu?
Ndio.
Mbona huu msitu ni hatari sana?
Sisi wana kijiji jirani huwa tunachanja kuni pembeni ya msitu, huwa hatuingii msituni katikati,
Kwa sababu nilipewa historia na babu kuwa huu msitu ilikuwa hivi.
Ila
Noro ng'ando to.
ero tokalalila lulu bebe.
Kaka gete. Kwa kipande kado.
No hamo bitira mababa hiki bango mano. Nitaka kunu nabite giki tukatinja akaki akasaka aka.
Tukamanyoka.
No bebe nuru ngware.
Sawa.
Utopanika nuru ngware chose chose bila jikuji.
Sawa na.
Makatola! Makatola! Makatola!
Ah!
Zoko!
Uronake?
Bebe kanzo!
Wapande kaka.
Kalela ba.
Akandoke. Arabino. Bebe.
Ish. Ih. Kalela ba. Ih, kadamu. Kadamu. Ye. Kalela ba.
Karere siza ye.
Kana kamno. Kana kamno ngo.
Ikagashi.
Kaka.
Ango. Ah ah.
Iye.
Angore mito.
Ningwe. Ye. Kakolaba. Kalela ba. Kakolaba. Ih. Kadamu.
Karere siza.
Nakakundule.
Akondore tulole lolo. Karera baye. Karaya makeroro.
Ish.
Chu. Chu. Dime nkono ba. Jaga kaya.
Natoja.
Jaga kaya.
Ujage pye.
Jaga kaya takwa.
Ndio ikawa hivyo.
Basi sawa.
Lakini mnapoingia msituni humu kuna la kuzingatia. Msikate mti, msiokote kitu chochote. Yaani msifanye ubaya wote mle msituni. Sijui mmenielewa?
Basi sawa mama.
Basi safari njema.
Ah, asante.
Asante.
Kuna gari, kuna viti. Haya, Sebastian.
Na mwalimu.
Hebu naomba nifuatie viti.
Haya mwalimu.
Sasa mnanisikia wanafunzi? Ndio mwalimu. Hapa ni mazingira ya kupumzikia. Kwa hiyo kwa baadaye tutaweka hema ili tuangalie namna ya kufanya. Kila mmoja anaweza kupumzika huko nikisubiria.
Mpaka leo nafikiria katika hili ambalo tunalifanya, basi mkono wa Mungu utazidi kuhusika. Lakini pia tukifuata maelekezo ya mwalimu, bila shaka tukifanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Kweli eh? Ah, mimi najikubali mimi. Mimi hatari. Unajua vitu kama hivi lazima uweke kwanza userious afu ufanye kitu cha maana. Mimi nafanya kitu cha maana kweli, sio utani.
Haya, nimekuelewa.
Kwa hiyo inatakiwa vitu viwili.
Wanafunzi, naona muda wa kupumzika umetosha. Naona tuendelee na safari yetu.
Mwalimu, kwani tusile kwanza?
Ni wazo zuri, lakini naomba tulie mbele kwa mbele, tuingie ndani, kwa sababu tabia ya binadamu akila anachoka. Naombeni mnisikilize. Nadhani kila mmoja ameshatafiti. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba, kila mmoja wapo ameshahifadhi. Je, mmejifunza nini kuhusiana na swala la mmea
Nafikiri tumekuja kwa ajili ya utafiti na ndio kitu tulichokifanya. Nawashukuru wenzangu kwa kazi tulioifanya pamoja. Na ni vizuri, nilikuwa naomba kama kutakuwa kuna uwezekano hivi vitu vingine tutaenda tukavifanyie chuoni mwalimu. Kwa huu utafiti tuliofanya, tutaenda tukafanyie chuoni tuangalie ni kitu gani kitafaa na kitu gani hakitafaa. Asante.
ulichokizungumza? Imani, hebu angalieni simu zenu.
Simu yangu imezima. Simu yangu imezima. Na nyie vipi?
Mimi kwangu haiwaki.
Sikieni basi, inawezekana ni mtandao. Sasa pumzikeni ili tuendelee na safari yetu.
Lakini simu zetu zinachaji mwalimu. Nashangaa zimezima.
Inawezekana mtandao jamani. Saa 10 baadaye tuelekee chuoni.
Sawa mwalimu.
Haya mwalimu.
Tumeingia saa 6 na sasa hivi ni saa 6. Na kwa nini simu zimezima? Na sio simu yangu tu, mpaka za wanafunzi simu zote zimezima.
Au yale maneno ya yule mama yanafanya kazi, yaweze kuwa.
Tulia kwanza. Kuna nini?
Kitu gani lakini shefi, tukwambie?
Kitu gani sasa? Sio ndio ongee?
Chuoni twende basi.
Kuna nini? Hebu naomba tuongee. Naomba tuongee. Naomba tuongee. Kuna nini?
Nilikuwa navuta sigara.
Unavuta sigara?
Nilikuwa navuta sigara tu ya nyota, sigara za kawaida.
Umeona nini?
Tuone kuna kitu.
Ni sigara hiyo, hiyo ni sigara.
Ni basi.
Basi tuondokeni jamani.
Bora tu tuende hapa, sio salama bana.
Wengine tumechoka tuje
Ona tuende hapa, sio salama jamani, nawaambia.
Naombeni tuondokeni.
Tuondoke bana.
Mwalimu amesema tuondoke.
Tuondoke bana.
Mwalimu,
Tunda, wengine wako wapi?
wengine wameliwa, wengine waona kuna wamening'inizwa.
Basi naomba tuondoke, tuone tunatokaje ndani ya msitu huu. Mwalimu, habari ya asubuhi. Nimeamka poa tu. Sasa nilikuwa naomba waambie wanafunzi safari yetu tumeahirisha.